Marhaban, marhaban, ahlan wa sahlan. Ana Abuna Saimuni fi alkanisa Kigoma, ahlan wa sahlan. Ana atataalamu rugatur arabia, ana atataalamu rugatur Misri, rugatur arabia. Hayatakalamu rugatur arabia ni kipindi cha kujifunza lugha ya Kiarabu. Jifunze lugha ya Kiarabu kwa wepesi. Kwanza utapaswa kujifunza maneno mbalimbali ambayo yatakufanya uweze kuelewa mambo mengi na ya msingi katika lugha tu arabia. Na kwanza kabisa utaweza hata kutengeneza sentensi ukijua maneno ya msingi, maneno ya kila siku. Tunapojifunza lugha yoyote ile, ni lazima kwanza uanze kujifunza na yale maneno ambayo ni ya kila siku. Na leo hii, mpendwa mtazamaji wa Libe TZ Learning Desk, tunatazama maneno ambayo ni ya lazima kabisa. Hii itahusika na salam. Salam. Kwanza ukisema neno salam ni lugha ya Kiarabu. Salam, salam alaiki ya Mariam, salam Maria. Ni Father Liberio, Jimbo Katoliki la Kigoma, katika somo la Kiarabu. Kwa hiyo unapotaja lugha ya Kiarabu wengi huchanganya. Lugha ya Kiarabu ni tofauti kabisa na kusema dini ya Kiislamu. Mimi ni padre na kama naenda Iraq au Saudia au naenda Karkosh huko Iraq au Sudani, nitasalisha misa kwa kutumia misale ya altare kwa lugha turi Arabia. Kwa hiyo na ni Kiarabu kile ambacho ni original kinachoitwa fusiha, fusiha kutokana na neno fasihi, fasihi, fasiha, fusiha. Kwa hiyo sasa Kiarabu ni lugha ambayo imekuwepo hata kabla ya Uislamu haujaingia. Naomba nikupe ufahamu. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinatueleza kwamba baada ya kuwa mitume wametokewa na Roho Mtakatifu au wamevuviwa na Roho Mtakatifu, walianza kuzungumza kwa lugha mbalimbali. Kati ya lugha zile zilizozungumzwa katika kunena lugha, mojawapo ilikuwa lugha ture Arabia. Tulisikia watu walitokea Mesopotamia, watu walitoka Misri, watu walitoka Syria na kwengine kwengine kule Kirene. Kwa hiyo kumbe tuna ushahidi kwamba lugha ya Kiarabu imekuwepo kabla hata ya dini ya Kiislamu, kwa sababu Ukristo umetangulia karibu zaidi ya miaka 600 kabla ya Uislamu haujaingia. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu imekuwepo, hiyo ni moja. Kwa hiyo kwa nini sasa mtu anaweza akawaza unapozungumza lugha ya Kiarabu unaonekana kama vile huenda wewe ni Muislamu, hasa kwa wajinga wengi sana hufikiria hivyo. Kwa nini? Yaani watu ambao hawajajua zaidi. Ni kwa sababu kwanza kabisa dini ya Kiislamu imezaliwa katika Arabia, yani Arabia, mazingira ya Kiarabu. Na alafu zaidi ya yote Qur'ani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Kama Mtume Muhammad angekuwa Mdengereko, Qur'ani ingeandikwa kwa Kindengereko. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwa Mtanzania, Qur'ani sasa hivi ingekuwa imeandikwa kwa Kiswahili. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwa ni Mrundi, Qur'ani ingekuwa imeandikwa kwa lugha ya Kirundi. Kwa hiyo nafikiri mmeweza kunielewa. Sasa Uislamu nao ni dini ambayo wanamwamini basi Allah kama Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mtume wao au nabii wao. Sasa kumbe basi hata Wakristo wanaoishi kule Iraq, Wakristo wanaoishi Maka, Wakristo walioko Karkosh, Wakristo wanaoishi Saudia au Palestina. Watu wengine huwa wanapofikiria migogoro ya Israeli na Palestina wanafikiri ni migogoro ya dini, wala haina uhusiano kabisa na dini. Migogoro yao ni pamoja na mipaka kwanza. Alafu zaidi ya yote nikupe siri, kule Palestina ambapo watu hufikiri kwamba ni Waislamu, ndiko kuliko na Wakristo wengi kuliko hata Israeli. Yaani Wakristo wengi wako Palestina. Ndio maana kuna mwalimu mmoja ambaye anajifunza kupitia chaneli yake kwenye YouTube anaitwa Maha Yakubu Filistinia. Ni maalim, ni mwalimu Wa lugha Arabia, ni ndiye mwalimu ninayejifunza kupitia chaneli zake, Maha Yakub. Huyo ni Mkristo, ni Mwarabu Mkristo Mkatoliki na kamsalaba kake, Mkristo Mkatoliki. Kwa hiyo nafikiri umeweza kuelewa vitu hivyo. Kwa hiyo basi leo hii nimekuandalia maneno machache ambayo ni ya msingi katika kujifunza lugha Arabia. Kwa mfano mimi padre nikienda kufanya utume Sudani, nitazungumza lugha ya Kiarabu, nitakutana na waamini wa Kiarabu, nitawahubiria kwa lugha ya Kiarabu. Nikienda hivyo hivyo Saudia, nikienda Dubai, na mmesikia kuna kanisa moja liko chini ya Bikira Maria huko Uarabuni, mmesikia juzi juzi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna mengi duniani ya kujifunza, hatutayamaliza. Tutakufa, lakini tumejifunza mengi ila hatutayamaliza. Kwa hiyo sasa haya ni maneno ambayo ni ya lugha ya Kiarabu ambayo unapaswa kujifunza. Kwanza, mtu anapotaka kusema hello, hello au hello kwa Kiarabu ni marhaban. Ndio maana hata katika kuwasalimia nimeanza kusema marhaban, hello, marhaban, marhaban. Na tutakuwa tuna baadaye tutakuja kuwa na kipindi ambacho tutakuwa tunaandika sentensi moja baada ya nyingine. Marhaban ni kama neno marhaba kwa Kiswahili. Na wakati mwingine tunadanganya neno marhaba ni niko chini ya miguu yako. Huo ni uongo, hamna kitu, si kweli.